Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanapelekea kupungua kwa wanyama aina ya twiga nchini, kumepelekea kufunguliwa kituo ambacho kitaelimisha watoto kuhusu kutunza mazingira na kuwatunza wanyama twiga.
Karibu sana Arusha Giraffe Centre. Mimi ni Nicholas Harrison na mimi mwenye ya Arusha Giraffe Centre. Tumekaa hapa ya shamba hii kwa familia yangu kwa 16. Alafu miaka michache tunataka kujenga ya kituo cha elimu kwa watu wote, kwa sababu iko shida kwa mazingira kwa sasa hivi, na watu wote tutahitaji kujaribu kutazama kwa solutions for the climate. Tulijenga hii Arusha Giraffe Centre. Tunataka kuleta watoto wote toka Northern Tanzania kufika hapa kutazama ya wanyama wasafi na pia kusoma ya information iko hapa ya Arusha Giraffe Centre.
Kituo hicho kinachofahamika kama Arusha Giraffe Centre kilichoko katika kata ya Kisongo kitanufaisha watoto walioko kaskazini mwa Tanzania na hata mikoa mingine ya Tanzania.
Tuna bei nne hapa. Tutaanza kwa ya wildlife, na ya jibu yangu hapa ni wildlife imepunguza. Our wildlife is vanishing. Na tunaweza kuonesha ya Masai giraffe wamefika kama 66,000 mwaka 1985, na sasa imepunguza sana mpaka karibu 24,000. Hii ni shida. So kwa nini wamepunguza? Alafu hii ni bei mbili inaitwa environment. Na ilisema tunapunguza udongo. We are losing our soil. Kwa nini? Kwa sababu tunaona lakini kila mwaka labda mara mbili kwa mwaka mmoja wanaotesha mahindi na maragi. Lakini ya mifugo wamekaa pale, lakini ya mifugo wanahitaji kuenda pembeni ya shamba kwa sababu maragi na mahindi na katikati. Tunaweza kurekebisha mazingira. Na ile ya shamba hapa watu wanaweza kuona hii ni tofauti kabisa ya shamba nje ya mpaka. Na tutafanya kitu simple sana. Tutaacha kutumia ya jembe. Tutaacha kutumia dawa. Tutaongeza ya species. Tutaweka majani tofauti mingi, miti tofauti mingi. Pia tutafunika ya udongo. So hata unaweza kuona hapa ndani ya kituo cha elimu tunafunika ya ndongo. Alafu ya ndongo sio pata moto sana. Inaweza kuacha ya moisture, ya mvua kidogo, ya maji kidogo ndani, alafu ya wadudu ndani ya ndongo inaweza kuendelea vizuri. Ya mzizi wamepata imara, wameleta majani mazuri kwa sababu ya mbolea ya ng'ombe wamefika pale, wamepata mvua kidogo, alafu wanaweza kupumzika. Na hii tunafikiri ni labda ni suluhisho moja kutengeneza mazingira. Na tutataka watu wote kufika hapa na tazama. Tutataka ya watoto toka shule, tutataka watalii, nataka just watu kawaida kufika naona na kuanza wasiliano kurekebisha mazingira. Karibuni watu wote, wanapenzi, honeymooners, watu wanataka kupiga ya pre-wedding picture, ni sehemu safi kabisa hii. Hata watu wanaweza kufika na kaa kwa siku chache kwa ya B&B cottage hapa. Utaweza kufika hapa, utaweza Pata karibu ya twiga, labda mita 30, 15 watafika, unaweza kuona, unaweza kupiga picha. Baadaye unaweza kujifunza kidogo kwa ya shida chache ya mazingira na ya twiga, pia ya suluhisho. Alafu unaweza kukula chakula tamu hapa pamoja kwa vinywaji. Na pia tuta hapa kusaidia ya wateja na watu wote. Karibu sana ya Arusha Giraffe Centre. Sio mbali sana ya Arusha kabisa, kama dakika 40 toka ya katikati ya Arusha na hata dakika 10 toka Waya katikati Kisongo na Duka Mbovu. Kwa mawasiliano wote, piga Instagram Arusha Giraffe Centre, kwa booking, kwa fikiria, kwa kila kitu, Arusha Giraffe Centre kwa Instagram. Karibu sana.
Arusha Giraffe Centre iko katika eneo la Kisongo, barabara ya Arusha kuelekea Monduli, ambapo kutoka eneo la Waya kuelekea shamba lilipo ni kilomita 6 tu. Peter Spiriti, Pori TV, Arusha.